Nilikuwa nimemsave kibaba kwenye simu yangu, lakini baada ya hapo ukishika simu yangu, yani ukikuta sijui nani mpenzi roho yangu, sio mama yangu, sio mpenzi wangu mwingine, ni yeye huyu mzee unaomuona hapa mbele yako.
Kwa hujampendea pesa wala nini na
Pesa hapana jamani, mimi sijampendea pesa.
Kuna kitu gani kawashinda vijana?
Yaani ni vingi vingi sana, kwa sababu mimi naweza nikasimulia kidogo tu. Hapo nyuma nilikuwa na mpenzi wangu. Sija kumwona ananiambia fanya hivi fanya hivi, jamani tusiongee yote, si unajua tena. Sija kumwambia fanya hivi fanya hivi, lakini nimeenda kwa mzee. Yaani staili zote za duniani yeye ndo kanionyesha. Yaani hata hivi mfano nikikutana na kijana, mimi kijana ndo namfundisha. Nimepata staili kwa hapa kwa huyu mzee. Yaani sasa jamani naanzaje kumuacha? Kama hivyo pesa zenyewe mpaka nitake mimi kunipa. Na mimi kwake sipo kwa sababu ya pesa, nipo kwa sababu ya mapenzi. Yaani anachonipa ama anavyonikuna, anavyonifanya, mimi ndo naona na wapi ananigusa na wapi ananishika. Zote unazozijua wewe.
Mzee Malundo.
Naam.
Staili gani hizo?
Ye bwana, ndugu yangu wewe haifai kusimulia hapa. Yaani hizi style ninazompa huyu dogo.
Au zile za kimarekani?
Yaani kwa kweli hata mimi yeye hizi style anagusia gusia tu, lakini naenda kumfikisha pale sehemu ambapo anapopataka yeye, kwa kweli utainamia chini. Kwa kweli nime style nimpende.
Umezitolea wapi mzee Malundo?
Hapana. Za kale ni dhahabu. Yayo ambayo Loki yatendeka zamani sasa hivi hayatendwi. Sasa hivi sisi nyinyi mnaenda tu papala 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 papala, wanakula mkongo, wanakula nini sijui. Mimi sisi hatuna tu.
Uli mkongo mzee.
Mimi sili mkongo, mimi natafuna miogo mibichi, natafuna nini karanga nini. Nikimpata mtoto kama huyo mwenyewe anakuja kwamba kweli hapa nimefika kwa babu, na macho anaanza kulegeza tayari yuko hapa. Kwa hivyo moja kwa moja, uongo kweli?
Kweli.
Naam.
Anakwambia kweli.
Hey, ni kweli, sio utani.
Hebu busu hata shavu.
Ya bwana.
Tujue kama kweli.
Nyembo TV, Nyembo TV.